Wababa, can you truly be successful and maintain a healthy relationship? Or is one always sacrificed? A relationship slowing people down, or are successful people just terrible partners? Karibuni tena, ladies and gentlemen, to the Wababaz Show. Kama kawa kama dawa, this is the only show that is a safe space for men. I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
Aina ya bolingo.
Mzai, wasemaje?
Sema, unajua problem ya success ni do. Do inaleta kiburi.
Nilikuwa nikuulize hiyo swali.
Do inaleta kiburi.
What is success? Is it money, peace, status, freedom, or having someone to come home to?
Ni money, success ni money.
Success ni nini?
Sijui, labda success ni mtu mlio because mtu alianza na MCA akasema yuko successful amekuwa president.
Eh. Huo ni mwanasiasa.
Huyo ni mwanasiasa.
Eh.
Lakini ile akwe principal amekuwa successful.
Mwalimu ni akwe principal. Eh.
Jamaa akwe manager, atoke huko chini kufagia fagia kwenye manager amekuwa successful.
Eh.
Lakini zote mimi nikiangalia constant kwa gani do.
Yeah. Well, nice, nice.
Pale kuna do ndio hiyo, na pale kuna do kuna So moja lazima ende chini.
Kuna kiburi.
And that's why unapata dem ule anateswa, lakini pale kuna do atoki.
Atoki. Eh, juu pale anajua.
Hata ukikuja na second sijui side chick kama nini, yeye anajua hapo ndio kisima yake.
Hata ukikuja mfukuze kwa master bedroom.
Hataki.
Yeye ako sawa tu hapo.
Yeye yuko sawa, eh.
Yeye ako tu sawa hapo.
Alafu tena unaona dem akipata do mo kushinda jamaa, tena likely kiburi iko. Very few wanaweza control.
Kiburi iko mahali. Yeah, true, true, true.
Very few wanaweza, nyingi sana utaambiwa wewe unakula hii chakula hata unajua pale inatoka. Unajua vitu kama hizo mara moja moja ina
Eh, kuna venye inakuchoma mahali sio fiti.
wanaume wenzako wanafanya kazi wewe ufanyi kwa nini?
Wewe ufanye job. Eh.
Unajua pia inategemea.
So do you feel that nini do you think you can have what am I saying? Would you still feel successful if you had everything but no love?
What is love? Nishakuuliza hiyo kitu.
Nimekuweka kwa spot hapo.
Nishakuuliza hiyo kitu bwana, nini love ni nini?
Eh, mbona nimekumulika?
Na hiyo siku ile nikuuliza, unaweza endea kwa demo uuliwe useme ati ni love.
Hapana, hiyo nayo hiyo haiwezi, hiyo haiwezi, hiyo nayo ni hiyo ngumu.
Alafu what is love? Eh,
Eh? Abi, would you choose a struggling relationship over thriving career?
afadhali career. Relationship ina ma stress zake bana.
No, but kuna zile ziko nini, kuna zile relationships zina work, kuna zile ziko happy.
Yeah, zina work ndio, lakini sasa kupata huyo mtu ati anafanya relationship work, nyinyi wawili mkuwe compatible. Lakini pia inaweza work, inategemea vile mna sort out vitu zenyu. Unajua hiyo kukosana na and all about heshima. 'Cause kuna wanaume wengine, wanawake wengine hawezi kusomea mbele ya watu, atakuja sasa uko chini akuze mume wangu ni nini.
Yeah. Yes.
Unaona?
Yeah.
So pakuwa na hiyo heshima that unajua ni kama mbona watu wa job hiyo relationship work. I mean wewe na boss wako because una hiyo heshima, unajua jamaa ndio boss.
Yeah. Yeye ni bosi.
Ukienda kumapproach unamwambia, "Hey boss, tuna problem hapa na hapa na hapa na nini na nini," because of that.
Yeah.
Lakini pia women wangekuwa na hiyo kitu hiyo, uonyeshe madharau, unajua huyu jamaa ndio head of the house, inaweza work.
Yeah, because
Hata akikuwa amejaa maji unaweza enda baadaye sile amekulu muulize, "Hey, chief, ni nini ilifanyika?"
ni aje, nini ili happen maze, kwani tunaulizana nini? So because unakuja unapata most kuna hii word imekuwa famous siku hizi. It's not that I'm focusing on myself. Mm? That's just a polite way of saying no, you are not worth my sacrifice.
Yeah.
Mm? Aya, so nakuuliza, why do successful people always talk about sacrifice and relationships are usually first to go?
Yeah, hapo unaweka kwa spot. Mm? Unajua mambo ya relationship sijui sana.
Juu unapata kabisa anytime ala focus on lili on success maze, ni ile design ya kama ni sacrifice moja iende sana sana inakuanga relationship. Why?
Si?
Mbona mtu asacrifice kazi for the sake of family?
Uta sacrifice pesa. Kuna wengine sacrifice for the sake of family, lakini sasa family itakuwa ikikula nini? Usacrifice kazi ufanye nini? Lakini kuna wengine kama silikwambia, kuna hapo ma UN manini, kuna home husbands.
Yeah. Eh, jamaa ametulia tu.
Yeye ndio kayo lipwaga tu kwa ka home, wife na anafanya job, unapata yeye ndio lipoga tu ka home, yeye ndio anachukua toi kutoka shule.
Eh. Yes.
Yeye na ziko vitu kama hizo. Lakini nakwambia as long as Kuna hiyo heshima.
Eh. Lazima kuna hiyo heshima, si ndio?
Na sababu sisi Waafrika tumekuwa na hiyo kitu, ni man ndo lazima work, yeye ndo lazima alete daily bread.
By the way, imekuwa kwa culture yetu.
Watu imekuwa hiyo culture. That's why unaona men wengi waki lose job, either wanaenda mambo ya commit suicide, depression, because wewe ndo unafaa kuwork. Hiyo ndio culture tumeletewa nayo.
Do you think a relationship actually hold people back?
Relationship is hold people back, eh? Kwa career.
Kwa career ya
Yeah, because saa zingine unapata jamaa.
kama tu yenye tumepeana tu saizi example, unapata jamaa amepigwa, like I know of a guy who mwenye alipatanga job akaenda, ilikuwa job fiti, it was more of a promotion from where he's working, akaenda kwa hizo kaunti za Northeastern. The wife was never comfortable with that until the guy had to quit the job, arudi akae mtaani. So tunaweza sema nini, relationships at times huwa zinaweza hold back nini, success. So if your partner asks you to slow down on your career for the relationship, would
Inategemea sana, nakwambia, lazima muangalie both sides because watu wengi wakikuja wakienda shule na
Ndio hiyo pia.
vitu kama hizo, lazima muangalie both sides. Na saa zingine mtu uangaliaga, saa zingine inakuwa, that's why nasema sacrifice. Kwa saa zingine tuseme napelekwa out of the country na ni pesa nzuri, nalipa vizuri, itabidi wife wache job tukatafuta ingine huko kwingine.
Yeah, true.
Unaona?
Is love just a distraction when you are trying to build something big?
Well, love iko, wale wana love, wana love.
Kuna watu wanaamini love iko, mtu yangu, kuna watu wanaamini.
Wanaamini love, yeah. Na kuna watu hawezi ishi hata peke yao.
Unaona, why do people suddenly become too busy when they start winning? Hata kwa relationship unaonanga hiyo kitu. Dem akisha feel mazee umepita wewe, uko grade yako iko chini sana kwake, all of a sudden anaweza kuwa hapatikani, utatafuta.
Hapatikani kwa simu. Hapatikani kwa simu. And that's why unaona hata kwa tradition ulikuwa umarry dem poor. Alafu nakwambia hata hii poverty imefanya relationship zika succeed. Ilikuwa pia kama dem umemtoa mbali, sasa ukimkumbusha, unajua nimekutoa Mathare nikakuleta hapa Lavington. Anakumbuka.
Ananyenyekea akikumbuka penye alitoka, anakunja mkia kabisa, anasema, "We, mimi siwezi rudi huko penye nilikuwa maze, vitu zilikuwa nini."
Ananyenyekea toka. Siwezi rudi huko.
And why do you think broke people value relationship more? Because they have
Unajua ana kitu. Wanapatiana tu love.
Jamaa ana kitu sasa anakufa na ama penzi.
Ni mapenzi. Na unapata hao na watoto wengi, watoto sita, saba.
Naona madhe jamaa ajui 3 nini, 3 seconds of honest work because ako na kazi moja.
Ajui. Nilikuwa na jamaa moja, tulikuwa watch fulani, alikuwa atuambia yeye daily lazima asatisfy wife or else anajua wife pale anawake ni kwa mdosi. Mdosi atamkulia wife. So yeye Na ujue huyu jamaa ametembea kutoka Inda daily, lakini lazima daily lazima satisfy wife.
Mdosi anacheza safe. We,
Wewe unaona wewe bado unataka kuangalia TV.
Ametoka kubeba simiti kwa mgongo.
Kwa mgongo, lakini anasema lazima daily.
Lazima Lazima apige onyesho.
Lazima apie.
Do you think men sacrifice relationship for success or do they use success to avoid commitments?
Si mambo ya kuavoid commitment, lazima nimekuambia. Ukiniambia nisifanye job, watu wataenda shule na tutaishije kwa environment mzuri aje? Lazima uangalie hiyo.
Will you date a woman who earns more than you?
Respect inatakana hapo, ndio nimekuambia. Cause unajua dem ana do hukuwaga na kiburi pia.
Yes, ni kama tu mwanaume.
Sana. Na kwamba once atakuuliza tu swali moja, wewe unakula hii chakula unajua inatoka wapi? Hapo unajua umebreak man.
Do you think women want successful men but aren't willing to tolerate what it takes to become one?
Ya, wengi wana hiyo sacrifice.
Hiyo
Kwanza man, wengine wafanya job bana.
If your man is building, is struggling and unavailable, are you staying or upgrading?
Most of the women wata
Unadhani dem anaweza kutoka ama nini?
Mademu wengi watakutoka. Hiyo kitu fanyika. Si nimekwambia? Sasa ile kuna do. Do ndio ina kiburi. Na hata majamaa wengine, sasa ile amekuwa maskini uko na demu yake. Sasa ile anapata do, wa demu mwingine anaanza kumwangalia.
Kiburi iko huko.
Kiburi iko huko na demu mwingine anaanza kumwangalia. Anaanza sasa kwenda kwa nini zingine.
Kidogo anaanza kuona amefika.
Amefika. Kidogo atembele massage parlor.
Ii, aonekane.
Kidogo iko happy ending. Nairobi ni dinyu.
Na hiyo yote ni juu ya do. Yule alikuwa mgesi ange afford hiyo 2500 ama 3500 ya magari. Lakini na sasa hii iko tu hivyo.
Iko tu fiti.
Unapata yeye ndo sile mna hizi ma strip, yeye anataka za kubeba mademu.
Ala.
Because do imepatikana. Na unajua do, hii relationship ni do.
By the relationship ni do, by the hiyo kitu yenye iko.
Ni do. Nikwambia ni do.
Because unapata ama nini ama pia nini hii kitu inaitwa hyper nini hyper independence. Mi na feel ina kill relationship saizi. Because mi nikisha kuwa okay, what do I need?
Ndio hiyo.
Niko na kila kitu, unaona? Kama ni servicing, si niko na do. Naweza tafuta nikapata. What else? Kama ni nini ni chakula, kama hii food itafanya tuwe kupika ndio kae kwa hii nyumba, I can get a chef to come and unaona eh.
I can get a chef. Unajua mimi nimeona jamaa moja alipaka hivyo, yeye ana watu nini, lakini ana chef karibu wawili. Yeye yuko sawa. Hataki relationship. Yeye ana machef, ana mama wa kuosha nguo, na mama wa kunini, na ana mtu wake amechukua.
Can you truly give 100 to both success and relationship?
Inawezekana, lakini ni ngumu. Moja lazima itasuffer.
Lazima moja itasuffer, si ndio?
Lazima moja itasuffer.
Is balance
Wewe hata kama kina Bill Gates, unaona divorce kwa watu kuna oh, na kama unaona divorce ziko.
by the way, hata mabilioni unapataga wanakuanga na a lot of nini divorce.
Hata una divorce. Unless ukwe mtu kama ndugu yangu Dagonte, tuko strong, single. Yuko single kona mbaya mbovu. Dagote.
Wacheni kutumia Dangote kama example, my friend.
Yuko single kona kama mambo mengine.
So do you think is balance actually real or just a motivational myth?
Nini hiyo?
Balance hiyo design ya inaweza balance nini success?
Na lazima moja ita sacrifice, lazima mjue moja ina sacrificeiwa because saa zingine uko kwa job ya kutravel kila siku, wife yako pia kwambia watu wanakumiss, unajua? So either yeye achukue hiyo fatherly duty ama wewe uache kutravel, msacrifice hiyo love, lakini mwende chini. Na hakuna mtu nini hiyo.
Mwende chini ya. Ona, if your partner is not part of your success journey, huyo mtu do you deserve her?
Sasa hapo ndio problem, because saa zingine unaweza pata tumeanza na wewe chini vizuri sana, wengine uchukuaga. Mimi nishaona jamaa ananiambiaga yeye hawezi wacha bibi yake because walikuwa napika mchele, walikuwa napika chakula na kuni, walikuwa kula chakula na kuni, hata na pesa ya makaa.
Walitoka far, walitoka far, walitoka far.
Na unaona mwingine, na nilikwambia ile time ingine, kuna mwingine najuaga yeye apelekagi hata gari mpya, lakini wife yake humchukulia gari kutoka kwa showroom na hata idrivigi na driviwa, nasema huyu ni mama watoto wangu, unaona, kwa sababu wanajua pale walitoka.
Angalia.
Lakini unapata hawa fala wa siku hizi, unapata umpata do, unasahau pale ulisacrifice na dem, unaona, unasahau pale ulitoka.
Yes. Sasa niko na quick fire hapa. Fast, brutal, no thinking. Love or money?
Money.
Peace or passion?
Peace.
Successful and single or average and in love?
Single.
Hiyo hata huwezi fikiria. Would you leave your partner for a life-changing opportunity abroad?
Yes.
Aye. Is timing more important than love?
Timing.
Is timing more important than love?
Yeah, timing ni more important one. Kila kitu lazima ifanywe na timing.
Aya, kwa huyo mjama mwenye anaangalia hapo nje na anataka mpatie advice moja moto tukienda kumalizia.
Make money first. Hizo zingine zitakuja.
Wababa, what do you think? Are you willing to sacrifice and can you live with it? Are you willing to sacrifice between success and love, or are you willing to live with it? Until next time, this has been the Wababaz Show, and I've been your host, Ben Teke, alongside my ugly version.
Aina ya bolingo.
Keep it Wababaz each and every time. Please, for this particular video, remember to give us a thumbs up, subscribe, and remember to share. Keep it networking. Until next time, tuonane, same place, same time. Kwaheri.